Mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Mwina Kaduguda amegoma kuongea na waandishi wa habari baada ya mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas ambao umalizia kwa sare ya 1-1. Mwina Kaduguda amesema kwamba kwa sasa hivi yeye sio kiongozi, ni mwana Simba, lakini asingependa kutoa maoni yoyote, waulizwe viongozi.
Sawa, ni mwana Simba lakini
Hapana,
kwa hali ilivyo.
nawaomba. Siwezi kusema chochote, nawaombeni sana. Wafuateni viongozi wapo, nawaombeni sana.
Nataka uzungumze kama mwana Simba.
Mniheshimu hata mimi, hapana. Mimi ni mwana Simba na siwezi nikaiacha Simba, siwezi.
Haiwezi kutokea nikaacha. Bana vipi?
Fresh brother.
Bendera nzito.
Bendera sio mzito. Bendera sio mzito. Matokeo tuliyopata ndo kama haya kwa sababu timu yetu kwa sasa hivi viongozi ndo wanatuangusha. Kwa sisi mashabiki tunafahamu hilo. Baadhi ya viongozi wapo wa kimaslahi yao binafsi, sio kwa timu. Lakini wanaumia zaidi ni sisi mashabiki ambao tunatoka huko, pesa zetu za kuungaunga tunakuja kuiangalia Simba. Wao hawaumii kwa chochote kwa sababu wanapokea mishahara, lakini hawatambui kwamba hiyo mishahara wanapokea inapitia mikononi mwa mashabiki, na mashabiki ndio nguvu kubwa kwetu sisi. Sisi hatutaacha kuja, tutakuja kila siku. Lakini Mo Dewji, tunakuomba uongozi uliokuwa madarakani kwa sasa hivi, teua hata mtu mwingine, kama ikiwezekana mrudishe hata Babla, kwa sababu mimi najua Babla kaondoka kwa majungu ya watu. Babla ni kiongozi mzuri, lakini kutokana na watu maslahi yao binafsi, basi wamemfanyia figisu kiongozi wa watu, mdada wa watu, maskini Arabi. Ndio hivyo
Kwa hali ilivyo ni kwamba mnateseka.
tunateseka tena sana, kwa sababu ya matokeo tunaopata halizishi. Kiufupi halizishi. Hamna mshabiki anakuja uwanjani apate matokeo mabovu kama haya. Maana matokeo mabovu, wachezaji wanacheza hawana morali. Yaani ukiangalia mchezaji mmoja mmoja anacheza tu liladi kwa sababu kavesha jezi ya Simba, basi anacheza yani liladi tu amecheza. Hachezi ile miongozo ya kocha. Unaona timu inacheza haina morali wowote.
Nyinyi inawauma.
Inatuma tena sana. Kwa sababu unapoangalia mwenzio anapambana kwa ajili ya jezi yake. Lakini wachezaji wetu sisi hawajui thamani ya Simba. Wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi hawajui thamani ya Simba.
Yaani
Lakini kama wangejua light thamani ya Simba, wasingefanya madudu anatufanyia sisi.
unaposema ukiangalia mwenzako anapambana unadhani kwamba ni bora tatu alizofungwa Yanga kuliko sare yenu leo.
Hasiwezi kuzungumzia mchezo wa Yanga. Mimi sio muumini wa kushabikia matimu pinzani. Mimi naangalia timu yangu kama Simba. Siwezi kuzungumzia Yanga kwa muda huu. Mimi nazungumzia timu yangu ambayo naiona jinsi ilivyo. Inacheza haina morali, na si viongozi tukiwaambia wanaanza kusema oh, baadhi ya mashabiki mnaongelea vibaya Simba. Tuongelee vibaya. Sisi mipira tumecheza japokuwa tuingie huku ni mechi hizi kubwa, lakini tunaona tunapoona matatizo tunasema na halali tuseme, kwa nini mtuzuie? Tunasema ukweli, viongozi tunaomba.
Wewe
Ambaye kiongozi Mangungu na wenzie, Mangungu tunakuomba mzee wetu. Najua huu mpasuko wote unaofanyika hapa, Mangungu wewe unaongoza watu, mashabiki, wanachama, umwanunua kwa sababu ya pesa yako uliyokuwa nayo. Lakini tunakuomba tu hapa tulipofikia tuachie Simba yetu. Tulikuwa ngina Aden Rage walikuwepo wanaiongoza Simba, viongozi kibao wamepita, lakini tulipofikia tunaomba uongozi uliokuwa madarakani kama wameshindwa tuachie timu, na sisi tunajua sababu ni viongozi, sio wachezaji.
Mangungu kosa lake nini?
Tupe story kidogo. Wewe unatokea wapi na bendera kubwa kama hiyo?
Mjomba, natokea mbali sana, natokea Gongo la Mboto. Yaani bendera na yani
Unarudi nayo nyumbani.
narudi naye kibishi. Simba waga achoki. Simba ni mnyama hatari sana porini. Na wala achoki.
Lakini itakutesa.
Haina kunitesa Simba.
Sio nzito.
Sio mzito hata kidogo kwa sababu nimepata sana. Initesa bendera? Haiwezi kunitesa bendera kwa sababu nimependa mwenyewe. Mimi sijalizishwa kama hao wanaenda huko kwa ajili ya Haji Manara. Mimi Simba nimependa kutoka mwenyewe utotoni.
Asante sana.
Shukrani.